MFAUME ni moja kati ya mabondia bora sana tulionao kwenye nchi yetu hii. Na ninavyomjua mimi ni kijana mzuri, kijana mwenye discipline ya ajabu sana. Mimi sijasikia anakunywa pombe, anafanya na vitu vingine, ana discipline ya ajabu sana ambayo inaweza ikamfikisha mbali sana, na kwa kweli anaweza akaliletea taifa hili sifa kubwa sana. Yeah. Sasa Mheshimiwa Waziri, tukukaribishe kama una la kuongea.
Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini na kunileta kwenye wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nikiwa na pacha wangu Mheshimiwa Abdallah Ulega. Tunamshukuru sana rais wetu na maelekezo yake aliyotupatia kwamba tutumie wizara hii kuhakikisha tunaleta mabadiliko na fursa kwa vijana wa Tanzania, wachezaji, wasanii na yeyote yule ambaye anategemea ujira wake kupitia hii wizara. Sisi tunamhakikishia Mheshimiwa Rais hii kazi tumeipokea kwa furaha kubwa, na vijana wake tuko tayari kushirikiana na vijana wenzetu kuhakikisha michezo inakuwa ni fursa kweli kweli. Leo hii tumefika hapa kwenye gym, tumekuta MFAUME yuko kwenye ile inaitwa action yenyewe, na kwa namna nilivyoona masumbwi unavyoyarusha na makonde, sina shaka ushindi huko mikononi mwako. Kwa hiyo sisi kama serikali tumefika hapa kukupa moyo, kupongeza kwamba tuko na wewe pamoja na mabondia na wanandondi wote nchini na wasanii wote nchini, kokote mliko, semeni mtasikika. Serikali hii ni ya kwenu, tuko kwa ajili yenu. Mimi pia na ka background kidogo kandondi. Kwa hiyo kama ningewahi na mimi ningefanya sparring kidogo. Kwa hiyo mjisikie hii wizara Mheshimiwa Rais amewasikia na sisi tupo kwa ajili yenu. Nitoe wito kwa commission yenu, endeleeni kuimarisha, na sisi serikali tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha commission ya ngumi nchini inakuwa imara na inakuwa ipo kwa ajili ya kuwalinda maslahi ya vijana wetu wapambanaji. Lakini jambo la pili, masponsa. Wale ambao tayari wana sponsor ndondi, sisi serikali tunawashukuru na kuwapongeza, na tutaandaa kikao tukae nao na tunaita wengine masponsa wajitokeze washirikiane na serikali kuhakikisha tunakuza hii tasnia ya masumbwi hapa Tanzania. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunapata wakina MFAUME wengi lakini walioiva. Jimu hizi sisi, mimi na Mheshimiwa Abdallah Ulega, tutakuwa tunagawana majukumu. Aliko msanii ambaye tunaona anajituma au mwanandondi, mwanamichezo yoyote, sisi tupo kwa ajili yake. Kwa hiyo nimefurahi kumwona rais wa commission yuko hapa. Sasa maelekezo yangu kwa commission, imarisheni commission ili iweze kuwasaidia vijana wetu. Na vyama vya michezo vyote vimeanzishwa kwa ajili ya kusaidia michezo. Hatutaki kusikia kuna chama cha michezo chochote ambacho kimeanzishwa kwa ajili ya maslahi binafsi. Hicho chama tutakifuta kwa sababu tunataka vyama ambavyo viko kwa ajili ya wachezaji wetu. Na kama mna mawazo, watu ambao wanataka kusponsor michezo, labda walikuwa hawajapata forum ya serikali, sisi tuko tayari. Tunataka kuona tasnia ya ndondi inakuwa. Nilikuwa nafuatilia sana nani historia za mabondia duniani, hata akina Mike Tyson. Tunaweza tukapata wakina Mike Tyson, wakina Muhammad Ali kutoka hapa Tanzania. Sasa hivi dunia imekuwa ni ndogo sana, teknolojia imeunganisha dunia. Kwa hiyo tunataka Tanzania tujivunie kwamba ni nchi ambayo asilimia kubwa ni vijana, lakini vijana hawa iwe ni nguvu kazi ya taifa kwa namna mbalimbali. Michezo iwainue kimaisha, lakini pia waitangaze nchi kupitia michezo. Hilo ndio lengo la serikali. Na serikali tunaipa kipaumbele michezo ya mmoja mmoja, lakini ya timu. MFAUME akienda huko kimataifa akarusha makonde akapata mkanda, sifa ni ya nchi, sifa ni ya kwake na sifa ni ya vijana wote na Watanzania. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha tunakuwa na nyinyi, na nyinyi mkiwa mna train, ukiwa mazoezini ujue kwamba Serikali iko pamoja na wewe.
Sawa sawa mheshimiwa.
Na hii ni ajira kwa vijana, ni uchumi kwa taifa letu. Sisi tunataka leo Mfaume, kama alivyosema waziri, kwamba afike katika stage ya kina Mayweather. Akiwa katika stage hiyo, maana yake ni kwamba atatoa ajira pia kwa vijana waliokuwa wengi, lakini vile vile ataleta kipato, mchango wa michezo katika pato la taifa. Lengo letu ni mchango wa michezo katika pato la taifa, ili tuweze kuwa na Tanzania ambayo ina vyanzo vingi vya mapato. Lakini mimi kwangu waziri ameelekeza, na mimi nataka niongeze kidogo kwa mkurugenzi wetu wa michezo na baraza la michezo ambalo ndio linasimamia sekta zote hizi, kwamba hizi gym ambazo ziko nyingi sana katika maeneo yetu waweze kuzirasimisha, waweze kuzitambua, zisajiliwe, zifahamike, kwa sababu tutakapozifahamu hizi gym ambazo ziko huku mitaani itakuwa ni mlango mzuri hata wale sponsors wanaotaka kuja kuwasaidia vijana wenzetu vifaa vya michezo, utaalamu na jambo lingine lolote, watataka kujua anapatikana wapi, amesajiliwa, anatambulika na serikali. Sasa hiyo ni chanzo kizuri, lakini na sisi tunataka tuwe na database ya kuwajua vijana wenzetu walioko katika sekta hizi, wako wapi, yuko Mabibo eneo gani, anaishi wapi, anaishije, tumfuatilie, tuone namna ya kuweza kumsaidia. Kwa hivyo lazima muhakikishe kwamba hizi gym zote zinasajiliwa. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili ningependa kutoa shukrani zangu kubwa sana kwa kufika hapa kwa mheshimiwa wetu Waziri Sanaa, Utamaduni na Michezo, na pia vile vile ningetoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, mzee wa kazi kazi. Hapa ni kazi tu, kwa kuweza kutuletea kijana mwenzetu. Amezungumza mengi na kubwa zaidi amelizungumzia kwamba kibaki chama kimoja katika boxing kama TPBRC, kusitokee na chama kingine kwa ajili ya maslahi yao pembeni. Pointi nzuri sana. Nashukuru mheshimiwa kufika hapa katika maandalizi yangu katika jimu yangu ya Narcos, na pia vile vile ningetoa shukrani kwa waandishi wa habari kuweza kujitokeza. Siku zimeisha, kesho siku ya kupima tarehe 25, kesho kutwa 26 takabidhiwa bendera ya Tanzania. Nachoahidi wa Tanzania kwamba nimepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania, na boxing sio sehemu tu ya mchezo. Boxing ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Kwa hiyo nitapigana kwa ajili ya maisha yangu, nitapigana kwa ajili ya nchi yangu. Kwa hiyo naomba dua zenu wa Tanzania, ushindi wangu ni ushindi wa Tanzania nzima.
Pacha yangu naibu waziri Abdallah Ulega kuja kumpa hamasa na pongezi Dulla Mbabe. Kama mnavyomuona yuko tayari, yani yuko fit kweli kweli. Tumeangalia jinsi anavyorusha konde hapa. Dulla Mbabe, uko Mbabe kama jina lako, utashinda. Hongera sana. Sisi tumekuja kukupa uhakika kwamba unapofanya mazoezi, unapojiandaa, serikali tuko na wewe. Na serikali tuko na mabondia wote nchini wanao treni, wenye nia ya kuingia kwenye tasnia ya ndondi. Malengo ya serikali ni kurasimisha ndondi na michezo ya mmoja mmoja, michezo ya timu iwe ni fursa kwa vijana wetu au washiriki wote wa michezo hii. Kwa hiyo haitakuwa mara ya kwanza katika jitihada zako za kuwakilisha nchi yetu. Sisi tutakuwa na wewe bega kwa bega pamoja na mabondia wengine, na nimetoa maelekezo wakati tuko kwa Mfaume kwamba commission ya boxing tunataka iwe imara.
Yes.
Na sisi serikali tuwe tuna commission ambayo tunaweza tukashirikiana nayo kuinua mchezo ya ngumi nchini. Kwa hiyo maelekezo hayo tumeshampa rais wa TFF na sisi tutafuatilia kwa rais wa commission. Jana nilikuwa na TFF ndio maana. Kwa hiyo rais wa commission, kazi mnayo. Yaani mtoke kwenye kufanya kazi kwa mazoea, tunataka mabadiliko. Sekta ya tasnia ya ndondi tunataka iwe ni fursa kweli kweli kwa vijana wetu.
Unaona wanatumia jasho lao, tunataka wapate faida ya jasho lao. Hatutaki vyama vya michezo ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya watu fulani wachache. Vyama vyote ni kwa ajili ya wachezaji, ni kwa ajili ya kushirikiana na serikali kutumia michezo kuleta heshima ya nchi. Dulla Mbabe anapopigana na mwanamabondia kutoka nchi nyingine anaiwakilisha taifa letu. Kwa hiyo tunataka kutumia michezo tuitangaze nchi yetu. Tunataka kutumia michezo iwanufaishe wachezaji. Hilo ndilo lengo la serikali. Kwa hiyo kokote mabondia mlipo nchini kupitia commission, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha sekta ya au tasnia ya ndondi inakuwa ni tasnia imara ambayo hata nyinyi mtajivunia kwamba serikali iko na nyinyi. Kwa hiyo hata siku ya tarehe 26 tutajipanga ili kuhakikisha tunakuwa na wewe. Unapoingia kwenye ring pale, unajua serikali iko nyuma yangu, na nilivyoona hapo unaporusha konde, sasa nenda na jina lako Mbabe. Yule jamaa akiona, akiangalia jina la Mbabe anajua hapa nimeshashindwa. Saikolojia nani ya kupigana. Kwa hiyo mimi sina shaka na wewe, ina Mheshimiwa Naibu Waziri tumefika hapa kwa upendo kabisa.
Wana masumbwi wote na wana michezo wote. Mengi ameshayazungumza waziri. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Jemedari Dr. Magufuli, na yeye ni rais wa wote, lakini vijana ndio kipaumbele chake. Anawapenda sana vijana na anawapenda kwa sababu ni watu wanaomuunga mkono wakati wote. Ninyi ni wachapakazi na yeye anawapenda wachapakazi. Tayari tumetoa maelekezo, waziri ametoa maelekezo, lakini mimi nina moja tu la kusema ambalo kwamba linahusu kusajiliwa kwa gym zetu. Nataka kwamba vipaji viibuliwe katika hizi gym. Vipaji vingi sana viko huku mitaani. Kwa hivyo tunamwagiza mkurugenzi wa michezo na commissions zote kama alivyosema waziri zishirikiane. Tunataka gym zote zisajiliwe, zitambuliwe, ziwe ni mahala maalum kabisa pa kuibua vipaji vilivyojazana na vilivyojificha huku mitaani. Jambo lolote ni lazima lianze. Leo akitoka mtu kutoka nje anapotaka kuja kututazama hapa Tanzania, atakuja hapa kuja kuona tuko wapi. Kwa hivyo ni lazima turasimishe maeneo haya, ni lazima tuyatambue maeneo haya, ndiyo yaliyoficha vipaji. Ni lazima tuyaibue, tuyatambue na tuyaweke katika mfumo uliokuwa rasmi. Kwa hivyo mkurugenzi wa michezo, jambo hili mlisimamie, na tunataka ndani ya muda mfupi tuone kabisa kwamba hizi gym zote zimesajiliwa, ili kama liko jambo la kuwasaidia liweze kupata nafasi ya kusaidiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko salama, na vivyo namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea vijana wenzetu. Kwa maana kukiwa na tatizo tunaweza tukakimbizana, kwa sababu kama Mheshimiwa Ulega hapa naibu waziri, mimi rafiki yangu tokea mwaka 2010 tokea CODC nadhani RCDC kule nani Mtwara. Mimi rafiki yangu mpaka hivi sasa. Na Mheshimiwa Waziri wa Michezo, karibu sana kwenye michezo, karibu sana. Ila nataka kuambia kwamba nilikuwa kambi Kisarawe chini ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo. Hivi sasa nimerudi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kesho kwenda kupima. Na vivyo naona mwangaza mnono huko mbele kwamba leo hii nimepata fursa ya kutembelewa na timu kubwa sana iliyochaguliwa na Mheshimiwa Rais ambaye waziri wa michezo, naibu waziri wake. Yani ni naweza nikasema kwamba Mungu mkubwa. Ila nataka kusema kwamba kesho tunapanda mzani, tunapima, na mimi nikasema niko sawa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri. Ila ninachokiomba tu, kwa sababu sasa hivi nilishatoka kujeruhiwa tarehe 28 mwezi wa 8, mimi naomba tu promoter aweke ambulance pale nje. Yeah, kwa sababu sasa hivi naona dharau zimezidi. Nina hapa na hakikisha Watanzania wote mwenye roho nyepesi tarehe 26 mwezi wa 12 yasiingie next door, abaki nje, kwa sababu kitu ninachokwenda kukifanya pale ni kitu cha kinyama dhidi ya bondia kutoka Malawi.
Hayo ndo maneno.
Sina mengi ya kuongea, ila ninaye meneja wangu Dr. Saidi, na msemaji mkuu wangu Jafet Kaseba, na kocha wangu Omar Damu Pelege, na timu nzima sparring partner pale Kanda Kabongo.
Yes.
Naweza kusema tangu historia ya nchi tupate uhuru, ndio tunaweza kuona hata waziri na naibu wake wapo CCM Mwinjuma, kitu ambacho kilikuwa hakuna. Ilikuwa huwezi ukaona, tuache story. Kwa hiyo sasa hivi ni kweli hapa kazi tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nafasi pekee ambayo tunataka tuitumie. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Tumeamua kujikita rasmi kwa ajili ya kuendeleza kwa support vijana kwa sababu hatuwezi kusema muda wetu umeisha, lakini tumeshafanya yetu tuliofanya sehemu yetu. Tunatamani watu wengine pia waweze kufanya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata viongozi ambao ni vijana ambao wanaelewa nini ambacho tunakizungumza, kwa sababu wenyewe pia nao ndio maisha ambayo wameishi. Kama mheshimiwa waziri hapa tumeshamfanyisha mazoezi, anajua mambo ya kiboxing, anajua boxing, mheshimiwa watu wote. Kwa hiyo ni watu ambao wanaelewa, sio swala la kuweza kuzungumziwa. Sema ni kuwa na japo mambo mawili matatu ya kuweza kuzungumza kwamba ni kwa ombi langu, hii serikali ni hapa kazi tu, sio serikali ya mazungumzo sana.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa na commission tayari ambayo inasimamia ngumi ikiwa chini ya sasa hivi makamu wa rais Agapita na viongozi wengine.
Ndio.
Nadhani bado kidogo kuna kamlolongo fulani ambao kamekuwa kanazunguka katika kuendeleza michezo. Mfano katika swala zima labda la promotion, unapotaka kuwa promoter kupata vibali na hivi na vile. Kwa hiyo kuna mzunguko ambao unatakiwa lazima upitie kwanza, sio wizara mambo ya ndani, sio upitie wapi. Yaani imekuwa inaleta kama mlolongo fulani na kuwakatisha watu wengine tamaa njiani katika kuhakikisha wanapata promotion. Mimi ombi langu nilikuwa nafikiria kwamba kama commission imepewa nguvu, kwa nini sipewe majukumu pia ya kuweza kuwatambua mapromota ambao watakuwa wanaendeleza michezo ili kupata urahisi wa kuweza kuwasupport hata hizo promotion ndogo ndogo. Kwa sababu sasa hivi unaweza kumchukua mtu unampeleka wizara ya mambo ya ndani, sio unampeleka wapi. Mlolongo umekuwa mrefu kiasi kwamba watu wenye uwezo wa kusupport, kama mimi ni yangu ni kusupport vijana, na support kina Dula, na support vijana wengi. Lakini unaponiambia sasa nipitie TRA, nilipe hela, sio nitoke huku nilipe hela, naona kidogo saa nyingine inaweza inatukwamisha katikati. Na naamini ni watu wengi ambao wanakwama katikati. Kwa nadhani kama itakuwa ya majukumu yako chini kama hivyo wizara ya michezo, lakini kabisa commission. Commission ikawa na uwezo wa kuwatambua mapromota wake. Commission ikawa na uwezo wa kuwatambua maboxer, ikatambua makocha. Nadhani tutakuwa tumepunguza ule mlolongo ambao ni mrefu. Kiasi kwamba hata baadhi ya gharama zitakuja kuta zimepungua, kwa hata sisi wengine tunataka kusupport itakuwa ni rahisi kusupport. Pia hata serikali itakuwa ni rahisi kujua kwamba mimi ni support commission. Commission itasimamia mambo yote ya ngumi. Promotion za mambo mengine kama muziki na nini, okay, inaweza kubakia katika mambo ya wizara ya mambo ndani. Lakini inahusiana na michezo ibakie ndani ya commission. Commission inahusika na ngumi, yenyewe imalize mambo yote ya ngumi. Nadhani itaweza kuturahisishia na itakuwa rahisi pia kwetu kuweza kulifanikisha hili jambo.
Sawa sawa. Ili fursa za vijana ziweze kupatikana.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili jambo ambalo amelisema mambo ya promotion, kuzungushana, hebu andaa utaratibu ambao kama ni kikao sisi, mimi waziri na timu yetu, walete Kaseba njoni, muelezee vizuri tuone namna gani tunanyosha njia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Alafu waziri, kuongezea kidogo kwa Mwananyamala hapa, mimi ndo meneja kwa kina Dula.
Lengo la serikali ni kunyosha njia. Ndio.
Sasa kuna eneo la kwetu ambalo tulikuwa tunalitumia kama gym. Sasa tulikuwa tumekodi sehemu, ile nyumba ishauzwa. Kuna sehemu tumeenda kukodi, na maana mimi huwa nashiriki katika kuwakusanya vijana na kuwaondoa kwenye matatizo.
Sasa hayo ndo maana nimesemaje, tulete tasnia ya ndondi, yani iwe ni fursa kweli kwenu.
Ndio.
Promoter apate moyo, mchezaji apate moyo, meneja, kila mdau.
Yeah.
Hilo ndilo lengo la serikali.
Yeah.
Kwa mambo ya kuhamishana, si mambo ya ndani si nini, sisi tutakaa kama serikali tutafute namna bora ya kuratibu hili katika namna ambayo itawasaidia,
Yeah, kwa kamishna, yeah. Nafikiri Mheshimiwa Waziri. Yes.
Itarahisisha.
Yeah.
itarahisisha.
Ilitumika kwa vitu vingi sana. Lakini mnakumbuka kwamba mabondia wamedhulumiwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni lazima kama serikali, kamishna wafanya wanachokifanya, lakini na sisi serikali ni lazima ifike. Ndio mnapoona kuna mlolongo. Lakini nia ni njema kabisa ya kuhakikisha mikataba yenu inakuwa vizuri. Mlikuwa mnashikwa hata kwenye ndege, unaambiwa chakula ulichokula kipo kwenye nani. Sasa hilo ni kaji utaratibu kanapita, lakini Mheshimiwa Waziri ameshaelekeza, njooni mtueleze kama mnafikiria kuna mengine ya kurekebisha zaidi, basi tutayafanya hayo.
Nashukuru sana.